Niliandika tu tunaweza tukamchangia mama tupate gari ndogo, nikimaanisha kitu kama IST.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Mlimani City ambapo lilikuwa likitokea tukio kubwa la kukabidhiwa gari mwimbaji wa nyimbo za Injili, na aliyekuwa ameconnect kila kitu ni Resty Bura. Habari yako na hongera kwa tukio kubwa ambalo limekusanya watu wengi.
Asante sana, nashukuru sana.
Idea ilikujaje?
Idea ilikuja tu baada ya kuona kuna kitu kiliendelea, nadhani kilikuwa huko Global, eh? Kilianzia Global. Then niliona tu, unajua Mama Nkone ni mtu ametubariki kwa miaka mingi sana. Nyimbo zake zimekuwa ni nyimbo zinatufundisha, zinatuponya majeraha, lakini ni nyimbo pia za kuabudu na kumshukuru Mungu. So nilivyoona kitendo kile sikuona kama ni kitu kizuri, nikaona tumheshimishe mtumishi wa Mungu, lakini in a positive way. Yani tusichukue upande. Kwamba sisi wote tunajua wale ni waimbaji wa nyimbo za kwaya.
Kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni nini, na ulikaa na watu wangapi? Washauri wako walikuwa wakisema nini?
Hakuna ushauri, ni maono tu. Nilikuwa tu niko chumbani kwangu, nilichukua message nikaandika ujumbe fulani baada ya kuona post kwa Millard. Then ikapata mapokeo just like that. Kwa hiyo mimi naona tu ni kibali. Hakuna simu niliyopiga, hata mume wangu alikuwa hajui.
Na baada ya kuweka kwenye mtandao, uitikio ulikuwaje na ulipandishaje morali kusema sasa nataka kufanya kwa 100%?
Response ilikuwa ni nzuri. Watu walituma pesa tukanunua gari nzuri, umeiona. Lakini tukasema no way, we need to do more. Tufunge kwa kibali kikubwa zaidi. Tuende Mlimani City tufanye event. Tulisindikizwa na wadau ndio waliotusupport kufanya event hii, ndio maana tukutaka kuchaji. Iwe kama stepping, tuseme kama iwe kama ni mwanzo wa mama kufanya matamasha nje ya mkoa.
Tukio hili linatajwa, inawezekana au inadaiwa kwamba likawa la kwanza kwenye Injili. Kitu ulichokifanya ni kikubwa sana. Inawezekana wewe mwenyewe ukakichukulia kwa udogo, lakini watu waliokuwa nje wanasema umefanya jambo kubwa na umeuheshimisha pia mziki wa Injili. Kwako linaweka alama gani?
I'm a very good Christian. Very good. Yaani watu wanaonijua mimi ni mtu nampenda Mungu toka niko mdogo. Nakumbuka wakati nasoma primary nilikuwa naenda kanisani kila siku. Mimi ni Mkatoliki, nilikuwa nasali hapo Kawe Catholic. Nilikuwa naenda kanisani kila siku. Yaani nikitoka shule naenda. Kwa hiyo hii ni mizizi ambayo ilipandwa mbegu miaka mingi. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefanya kitu ambacho mimi naona nimepanda mbegu ambayo mbegu hiyo itakuja itazaa matunda. Matunda hayo ni Mungu anaweza kukubariki kwa vitu vikubwa ambavyo hujawahi kuvitegemea. Kwa sababu Mungu anavyofungua sisi binadamu hatujui. Wakati tunaanza hichi kitu tarehe 10 days ago hatukujua itakuwa hivi. Kwa hiyo njia za Mungu haziambiliki. Kwa hiyo mimi naona nimepanda mbegu ambayo najua nitapata mavuno very positive.
Mlikuwa mnafahamiana kwa namna moja au nyingine na dada Upendo,
Nilikuwa namuona akitoka akipanda kwenye madhabahu akiimba, akifanya injili pastor kwenye Pastor Rose, kwa Huruma Nkone pale VCCT, nimekuwa nikimuona, lakini sijawahi kuwa na namba yake ya simu.
na ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwake?
Na ukasema nitasimama, nitafanya kama ambavyo maono uliyoyapata na umefanya na umeweza.
Huyu mama ni mnyenyekevu. Unyenyekevu unapita yote, ni mtulivu. Yuko humble. Unajua maana ya mtu mzima kwenda kwenye media kuomba msamaha, kaka yangu. Unajua msamaha? Akati anaongea, anaongea kimaanisha, anaongea akiwa na uchungu. Unaona kabisa huyu mama ni mnyenyekevu. Na katika Ukristo tendo kubwa sana kuwa mnyenyekevu. Tu kilinihiti, yani kilinipiga kikasema can you do something? Niliandika tu tunaweza tukamchangia mama tupate gari ndogo, nikimaanisha kitu kama IST. Lakini nimekwambiaje, njia za Mungu haziambiliki.
Na hii gari imegharimu shilingi ngapi?
Kaka, hebu tulia kwanza.
Dada Resty,
Bei imechangamka. Nenda kaangalia kwenye soko. Hari ya kati ina ya mwaka kama 2008 hivi ina shilingi ngapi?
Kwa hiyo bei imechangamka.
40 something, yeah.
Dada Resty, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana comment kwenye live, tunaweza tukaja tukafanya interview. Kwa nini hata zile reaction mbaya ama comment mbaya hazikukurudisha wewe nyuma kwamba sasa nikate tamaa? Kwa nini?
Hauwezi ukafanya tendo la kiimani bila kupigwa mawe. Niliwasiliana na wachungaji wangu wanaoniongoza, mamangu akiroho kama Pastor Rose. Niliwasiliana na wachungaji kama wawili watatu. Waliniambia Huruma Nkone baba yangu nilimpigia simu. Waliniambia mwanangu, Bishop kabisa, Askofu Huruma Nkone aliniambia mwanangu, umefanya tendo kubwa sana. Utapigwa mawe lakini utayakwepa. Utatandikwa inavyotakiwa, lakini hilo ni tendo la kiimani, libebe. Na vitabarikiwa vizazi vyako vinne mbele. Nikapokea nikasonga mbele. In a social media watu wana different opinion. Huwezi kucontrol. Kwa hiyo utapokea. Lakini kama unajua moyo wako ni safi, na safi ya kweli ndio imetufikisha hapa.
Hii ilikuwa ni ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kufanya hivi, kwa sababu pia wewe ni mfanyabiashara, pia wewe ni mama, una familia yako, lakini kampeni kama hii siwezi kusema ni ndogo kwa sababu hakuna kitu kidogo. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwenda kwenye vikao, kufanya press, na ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tulikuwa tunakaa kila siku mpaka usiku wa manane. Yaani kuna siku nilirudi saa 7 usiku, mume wangu akasema sasa umezidi. Nikamwambia no, give me few days namaliza. I have a son ana mwaka mmoja, inabidi nilale naye usiku. Lakini inabidi nimuombe na mdogo wangu alikuwa baba, awe ananisaidia kwa sababu nilikuwa saa nyingine narudi so tired. Nikisema ni deal na mtoto nashindwa. Kwa hiyo mimi naona ni Mungu alisema fanya hiki kitu. Alafu ndio maana kimeenda haraka. Ilikuwa tufanye Jumapili tarehe 19. Lakini hatukufanikisha kwa sababu hatukuwa tumekamilisha gharama. Ukumbi nini vitu vyote hivi vilitucost out of ile hela ambayo tulichangiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa wadau behind the scene, tunaongea nao, wametusupport ndio tukafanya hivi.
Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa hapa, kwa sababu tumeona machozi ya dada Upendo Nkone tangu akiwa anaingia, amefika hapa alivyokuwa anashukuru watu, pia tumeona umati umeitikia kwa kilio. Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa kupitia tukio hili?
Mambo ni mengi sana, lakini ushuhuda wa aina gani siwezi kusema, lakini mimi naona ni kama neema ambayo Mungu ameifungua. Ushuhuda naweza kuutoa ni kwamba unajua kumsimamisha mtu ambaye alikuwa mnyonge, kumpandisha kwa sehemu fulani, Mungu anaweza kufungua milango mingine. Sijui mimi ananipeleka wapi. Umeona? Kwanza ameniheshimisha kwa sababu sisi kwenye social media watu wana tabia ya kutujudge. Umeona? Lakini amenionyesha kwamba mimi ninaweza kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima uwe askofu, sio lazima uwe padri, sio lazima uwe mchungaji. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kubariki watu wengine. Na hii ni ibada. Ibada inafanyika kwa njia mbalimbali. Wewe umeona watu wamepraise, watu wamelia, watu wameimba, lakini mwisho wa siku wametoa na sadaka. Kwa hiyo mimi naona ni ibada ambayo ushuhuda wake mkubwa mtakuja kuona. Matamasha yatafunguka zaidi, mama atarudi kwenye system. Umeona, kwa sababu mnajua wanakuja watu wapya kila siku. Ni kama simu leo tunatumia 17, the next year ni iPhone 18. So kumuuplift mtu ambaye alikuwa kidogo amepotea kwenye rada au amepoa, pia ni ushuhuda.
Resty, tumeona jinsi ambavyo watu wamepokea, watu wameitika. Hata nyinyi target yenu ilikuwa ya watu 600, lakini wameingia watu zaidi ya 2500 na wengine wamerudi majumbani kwao kwa sababu milango ilifungwa kwa ajili ya usalama. Kutakuwa na mwendelezo wa matukio kama haya kwa wasanii wengine wa Injili au hili litapita? Lakini pia tumeona jinsi ambavyo mama wamemkubali kwenye stage.
Kuna namna ambavyo mnatengeneza system ambayo itamfanya aendelee kufanya show zake, kwa maana hapa hapa alipokuwa wa moto.
Yes. Theme ya au jina la event ya leo inaitwa Crown of Glory. Na kwa jinsi tulivyonuia, sisi Wakristo huwa tunanuia na kuweka wakfu, tulisema hichi kitu kiwe endelevu. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tunavyoomba, hatujasema iwe ni gari, lakini tuwe tunawainua watumishi wa Mungu kwa njia tofauti. Inawezekana next year ikawa ni kiwanja, inawezekana ikawa ni nyumba, you never know. Lakini ndio hicho tumeomba kwamba iendelee. The Crown of Glory inasonga mbele.
Na ningependa kufahamu, unajua Watanzania tuna mambo mengi sana, hata kwenye mitandao unaweza kama umekutana naye. Kuna watu wakwambia Resty atakuwa mpigaji kama wapigaji wengine, kwa maana ya kwamba vile ulivyokuwa ukianzisha tukio kwamba jamani tunamchangia ili tuweze kumpa gari. Ni comment gani mbaya ulikutana nayo ambayo ilikuvunja moyo, lakini ukasema mimi ni Resty na nimeamua kufanya hivi na nitafanya na nitapambana na nitatoboa?
Zilikuwa ziko nyingi, kwa sababu kuna kipindi sasa ule ubizi wa kukaa vikao nikawa sisemi zile kiasi na nini, kwa hiyo watu wakawa wana judge, kumbe sisi tunaendelea kuumiza kichwa kupata hela nyingine ya event. It's too, hela ya event haijatoka kwenye pesa ambayo tumeipata kwenye gari, ni sisi. The coming days nitakuwa na share. Tuliwafuata watu, marafiki zetu. Kwa mfano mimi nilifuata kaka yangu Davis Mosha, alinipatia pesa, wengine wengine na wengine ambao siwezi kuwasema wote, lakini walituchangia. Viongozi, mawaziri walitupa, akasema fanyeni event. So ilikuwa ni kibali cha Mungu na tulikuwa tumesema tutafanya. Nilisema tulikuwa tunasema tufanye kwenye hotel labda Hayati au wapi, watu 50 100, aimbe mama. Tukasema no, let intervene kitu kikubwa zaidi, Mlimani City, na iwe inafungua kwa wengine.
Okay, hongera kwanza kwa kazi ambayo umeifanya iliyotukuka, lakini wakati unafanya michango kulitokea sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambaye ni kama alikuwa anakupinga wewe kufanya hii michango, akaunti yake ya Instagram ikapotea, watu wakawa wanajiuliza pengine Kariakoo Night anajiita.
Nani huyo? Oh, huyo simjui.
So
Huyo so, not my level. Simfahamu. Sijaona kwa kweli, nilikuwa busy sijaona.
Umependeza sana leo, kuanzia nywele mpaka chini, ni shilingi ngapi?
Kakaangu kwa kweli sijui. Hizi nywele tumefanywa sponsoring na Lulu's Hair. Gauni tumefanywa na Secland. Secland nguo zake ni ghali. Kwa kweli sijui. Sisi tuliomba kibali, we got sponsors Secland, Lulu's Hair, Simply Deco amefanya deco. Yaani watu wamefanya JM, hatujaweza kupata muda wa kubadilisha, ametushonea suti. Wote walikuwa ni sponsors. Hadi mama Upendo pia, dada Upendo pia tumechukua Secland.
Tumeona nguvu ulionayo, kwa maana nguvu ya ushawishi. Silaha yako kubwa ni nini?
Ni Mungu. God over everything. Ni prayers, ni maombi na kutoa sadaka.
Tunaondoka na neno gani leo tamasha hili kubwa ambalo limekusanya watu wengi na lilikuwa linatazamwa live kupitia Global TV na vyombo vingine ambavyo vilikuwa live? Neno lako ni lipi kwa wote ambao wameshuhudia na wameshuhudia kwamba Upendo amekabidhiwa gari, tena ni gari ndinga, ndinga kali,
Ndinga la kibabe. We rise by lifting others. We rise by lifting others.
Hongera sana. Hongera sana.
Yes.
Neno la usiku.
Tutasimama kwa kupandisha wengine.
Neno lako la usiku wa leo.
Neno langu la usiku wa leo. God is good.
Na inawezekana nimesahau, na inawezekana nimesahau swali.
God is able.
Baada ya kukabidhi gari, nimewakuta mmekaa kwenye meza moja. Mama alikuwa anasemaje? Upendo.
Mama anashukuru, she's excited. She doesn't believe it. Mnamsikia anaomba. Mama ni mtu ambaye waga anatabiri.
Swali.
Kingine hatujamtoa mama mikono mitupu. Lazima tumpe cash kidogo mkononi.
Eh?
Of course.
Lazima apewe cash.
Hapa hatoki kinyonge. Hatoki kinyonge.
Rudi na kurudisha kwa Yesu. Rudi na kurudisha nuruni. Rudi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rudi kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Rudi kwa jina la Yesu. Na kutoa ulikofichwa huko. Na kutoa ulikofichwa huko gizani.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Itokee nafasi basi waguse watu wa upande wa pili pia dini zingine.
Pokea uponyaji. Jesus name.
Hilo linawezekana kitu ambacho
Haya.
Sijaelewa kwamba
Yaani swali lake ni kwamba tunafahamu kwamba Upendo yeye ni Mkristo. Wapo watu ambao sio Wakristo wenye dini nyingine wanapitia magumu kama hayo. Kuna namna mambo mnaweza mkafanya kuwagusa nao wakati mwingine?
Roho wa Mungu atakavyotuongoza tutaingia rohoni. Mungu akituongoza tutafanya, tuwezi kusema kwa sababu leo kama umenisikia wakati naongea pale nilisema the crown of glory sio tu kutoa gari. Leo hii hapa tumekutanisha watu mbalimbali, weupe, weusi, wafupi, warefu, tumekutanisha dhehebu mbalimbali. Mmeona makuburi wanaimba wa Katoliki, mmeona Neema Gospel wa Assemblies, mmeona madhehebu mbalimbali, mmeona wachungaji mbalimbali. The crown of glory is uniting people, the passion, the love, the union. Yani tumeunganisha Tanzania in a one big picture, in a one place. Tumejiweka hapo. Inaonyesha hivi, mimi napenda sana kumwenzi baba wa taifa alivyosema amejenga ujamaa uliokomaa. Huu ni ujamaa. Huu ni ujamaa tu uplift. Unasema kitu leo, unatumia pesa, unapata pesa, unaweza kununua within a week. Tumefanya ndani ya wiki moja tu. Unbelievable. Unajua hata harusi watu wanakaga vikao mara ngapi? Miezi na miezi. Kwa hiyo mimi naona hii ni nguvu ya Mungu. Hii the crown of glory ni imeunite wa Tanzania kwenye eneo moja na tumevunja madhabahu za vikwazo.
Bana, kama hawajawahi kukupongeza tunakupongeza leo. Hongera. Sisi tumemaliza hapa.
Asante. Na nyie waandishi habari, naomba muwe positive. Yaani msio mnaombea muda wote. Bebeni mambo muhimu kwenye jamii ambayo yatazama tu. Haya ndiyo mambo ya muhimu. Sio tu mnakuja mnanioji, wewe mbona ulikuwa na yule hivi? Ya kale yamepita. Tumekuwa mapya, tumekuwa yani ni maisha. Unajua katika maisha kila siku hata wewe unagombana na mke wako. Hata wewe unagombana na dada yako, ni kawaida. Ndio leo tuko hapa tukimtukuza Mungu, na mimi nasema neno moja, it is done within the Lord.
Na yule ambaye umemsema hapa, na yule ambaye umemsema hapa ulimkaribisha kwenye sherehe hii ya kuja kukabidhi gari na alipokea mwaliko wako na amefika hajafika?
It is finished. Wote leo akaribisha hapa, wengine siwajui. Guys, nilikuwa na share kwenye social media. My brother, social media ni kama supermarket. Unaingia, una pick stuff, unalipa, unaondoka. You will choose the positive side and the negative side. I choose the positive side. Na ndio maana umeona nikikufungulia simu yangu nina message za mawaziri, nina message za wabunge wakinipongeza kitu nilichokifanya. Na sio kunipongeza, walishiriki na wao.
Hongera sana.
Inaonyesha ni jinsi gani wanasiasa wameshiriki, diaspora from all over the world, Ulaya wapi wameshiriki. Ni nini? Ni Watanzania wakiwa maeneo mbalimbali ya dunia wakimtumikia Mungu.
Daresti ulimwalika Martha Mwaipaja kwenye press conference uliyofanya press conference, lakini hatujamuona siku ya leo, labda amekupa udhuru, labda kwamba hakuweza kutokea.
Yes. Yes. Hapana. Hakunipa siku, yani hakunipa huzuru na sikuwasiliana naye, nilimkaribisha kwa upendo. Guys, nampenda sana Martha, napenda sana nyimbo zake. Kiukweli ni vile tu imeangukia hivyo kwa dada.
Labda leo alikuwa anapenda kuja, kwa bahati mbaya akapata dharura. Una neno gani kwake kwa hili tukio kubwa ambalo limetokea hapa kwenye Injili? Kwa maana ni tukio la kwanza kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam, lakini ni tukio la kwanza kwa mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Mimi namwambia dada Martha nampenda, akae na amani, upendo wa agape. Wanasema love over everything. Upendo wa agape ukatawale ndani yao. Bahati nzuri ilitokea upatanisho, basi kuwe na amani.
Tutegemee mwakani kuona The Crown of Glory kwa Martha Mwaipaja.
Hongera sana.
Yes, kama ata agree. Lakini mwakani kwa kibali cha Mungu, hapa tulikodisha kumbi mbili, tutapiga ukumbi mzima, sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Hatua sasa.